Karibu tena. Inaonekana baadhi ya Wakenya bado hawajajifunza lolote kuhusu kanuni za barabarani, hasa kuendesha gari wakiwa wangali walevi. Hii ni baada ya msako mwingine kufanywa usiku wa jana katika barabara za mji wa Nakuru dhidi ya madereva walevi ambao waliwapa wakati mgumu maafisa wa polisi pamoja na wenzao wa halmashauri ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA. Zaidi ya madereva 20 walipatikana wamepitisha kiwango cha ulevi, jambo linaloathiri maisha yao wanapokuwa barabarani.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika baadhi ya barabara mjini Nakuru usiku wa kuamkia leo, usiku ambao mchana wake sihaba ulikuwa umesheheni mbwembwe za mchezo wa raga mjini humu na kuvutia watu kutoka miji mbalimbali, lakini hali haikuwa kama kawaida. Polisi na maafisa wa NTSA walikuwa chonjo kuwanasa wale wenye tabia ya kunywa na kuendesha magari wakiwa chakari, na chuma chao kilikuwa motoni. Kifaa cha kupimia kiwango cha ulevi almaarufu alcoblow kilikuwa miongoni mwao.
Wacha kukata.
Ilikuwa imelia, sasa unakata bila kulia kwa nini?
Unatusumbua wewe. Hebu niletee pingu hapo.
Wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wote fimbo ilikuwa ile ile, na kila aliyepimwa alionyeshwa matokeo yake. Wengi wao walipatikana kuwa na kipimo cha juu kupita kiasi cha pombe, lakini jamaa huyu ndiye alirekodi kiwango cha juu zaidi, tofauti na kile kiwango kinachofaa cha 0.35.
Umepitisha kiwango.
Ushikwapo shikamana.
Yako ni 0.
Wale waliopatikana bila makosa walipata fursa ya kuelekea nyumbani, huku wengine wakijitafutia nafasi katika gari hili la polisi na kuelekea kituoni.
And my wife came, you saw her.